Haleluya! Neema ya Kristo imetuleta tena. Tutakuwa katika mfululizo wa kujifunza uponyaji wa moyo uliochoka, na kwa neema ya Bwana Yesu tutajifunza kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumza nini kuhusiana na uponyaji wa moyo uliochoka? Kwa utangulizi, tutaanza katika eneo la utangulizi, na katika eneo la utangulizi tutatamani kujifunza inamaanisha nini moyo, moyo kibiblia maana yake ni nini? Lakini jambo la pili tutajifunza inamaanisha nini moyo kuchoka kibiblia. Na kwa kuanza, katika sehemu ya kwanza, tafsiri ya moyo kibiblia, naomba tusome kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, of course ni sura moja mstari wa kwanza. Nasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na nitasoma pia kwenye Biblia ya Kiingereza kwenye Amplified Bible, waraka wa tatu wa Yohana, hiyo hiyo sura moja mstari wa kwanza, anasema, the elder of the church to the beloved and esteemed Gaius, whom I love in truth. Beloved, I pray that in every way you may succeed and prosper and be in a good health physically, just as I know your soul prospers spiritually. Kutokea kwenye msingi wa neno la Mungu, moja, Biblia unapoiona mahali popote inazungumzia, inautaja moyo, na kutokea kwenye somo ambalo pia nalifundisha, najua kuna maana kadhaa ambazo Biblia inaainisha, lakini moja ya maana na tafsiri ya moyo kibiblia ni nafsi ya mtu. Tumesoma kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura hiyo ya kwanza, mstari wa kuanzia mstari wa kwanza, unaona maombi ya Yohana kwa rafiki yake mpenzi Gayo, na anaponena, anapoomba kwa ajili yake, anasema ninakuombea ya kwamba ufanikiwe katika mambo yote. Nia na moyo wa Yohana, msukumo wa maombi ya Yohana ni kutaka kuona Gayo rafiki yake anafanikiwa. Ni kama yupo kwenye maombi analia mbele za Mungu kwamba Mungu, ninaomba msaidie Gayo rafiki yangu, msaidie, mlete katika mafanikio. Lakini kuna kitu cha tofauti ambacho anasema anakiomba na anakiweka kwenye senta ya mafanikio ya Gayo. Nasema ufanikiwe sio katika jambo moja, ufanikiwe katika mambo yote kama vile moyo wako ufanikiwavyo. Ambapo kwenye Biblia ya Kiingereza tumesoma anasema soul. Soul kwa lugha ya Kiswahili ni nafsi ya mtu. Kwa unakuja kugundua kuna uhusiano mkubwa sana kibiblia kati ya mafanikio ya mtu wa nje, kwa maana ya Gayo tunayemwona sisi, na mafanikio ya nafsi yake. Kwa lugha nyingine, Yohana anazungumza, anataka kutuelewe kitu kwamba moja, mafanikio ya mtu, mkondo wa mafanikio ya mtu unazaliwa, sio kitu kinachozaliwa nje, ni kitu kinachozaliwa ndani. Na kitu kinacho generate, kinachozalisha, kinachosukuma hiyo aina ya mafanikio ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu, kwa lugha nyingine, nafsi ya mtu. Na ndipo ambapo Mungu ametupa neema ya kukaa kwenye hili eneo kwa huu muda ambao tutakuwepo kwenye somo hili la uponyaji wa moyo uliochoka. Tutakuwa tukiangalia ni namna gani ambayo unaweza ukainuka kutokea kwenye hali ya kuchoka ndani ya moyo wako. Naomba niseme hichi kitu kwamba katika kila eneo ambalo Mungu ametujalia kuanza, ama katika safari ya kimaisha, ama katika safari ya kielimu, ama katika safari ya huduma, eneo lolote ambalo Mungu amekujalia kutokea kwenye tafsiri ya moyo kama nafsi, sio kwa maana ya moyo anaozungumza moyo unaodunda. Moyo, Biblia inapozungumza moyo hazungumzii moyo wa nyama unaosukuma damu, anazungumzia moyo kwa maana ya nafsi ya mtu. Kutokea kwenye tafsiri ya Biblia kwa maana ya moyo kama nafsi ya mtu, kuna wakati tuna uwezo wa kuzianza safari, kwa maana ya kuanza shughuli, kuanza biashara, kuanza kazi. Kuna mahali una uwezo wa kuzianza kwa hali ya nguvu, kwa hali ya shauku, kwa hali ya furaha. Alafu Kwa sababu ya ile hali ya ndani ya moyo wako, hali ya ndani ya nafsi yako, kwa sababu ya kile unachokisikia ndani, huku nje tunaona unakuwa na nguvu sana ya kukimbizana na mambo. Tukikuangalia unaweza ukasalimia, unaweza ukakimbia, unaweza ukachukua shughuli ukakimbizana nayo, ukasikia maneno ya kukatisha tamaa isikusumbue. Kila jambo ambalo linakuja kwenye maisha yako, wakati mwingi wa kwanza inaweza ikawa wakati wa furaha nyingi sana, sababu okay, ndo unaanza kuona shamba lako linaanza kuzaa, ndo unaanza kuona shughuli yako ndo imeanza kufanikiwa, ndo unaanza kuona jambo fulani ndo umeweza kwa mara ya kwanza umeweza kulifanya. Kutokea kwenye flow, kutokea kwenye mtiririko wa kile unachokisikia ndani ya moyo wako, kwa lugha nyingine unachokisikia kwenye nafsi yako, ni rahisi sana kwa wakati wa kwanza ukawa katika hali ya furaha, ukawa katika hali ya shauku kubwa kulifanikisha jambo, ama hata kulianza jambo lenyewe, au katika kulianza jambo ukajisikia nguvu ya kulianza. Lakini baada ya muda huwa kuna mahali tunafika tunajisikia kuchoka, tunajisikia kufadhaika, unajisikia kukata tamaa. Nipo hapa kukwambia jambo moja, ulichokisikia ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, sio pepo, sio shetani, sio nguvu za giza zimekukabili. Kwa hiyo umevamiwa na nguvu za giza, kwa unajisikia kuchoka. Ni hali ambayo inakutokea pale katika kila eneo la kwanza. Ni hali ambayo una uwezo wa kukutana nayo, ni mazingira ambayo pia una uwezo wa kukutana nayo, ama katikati ya safari, ama hata mwanzo wa safari yenyewe. Na ina sababu kadhaa ambazo tutajifunza kibiblia. Inamaanisha nini kuchoka moyo wako? Inamaanisha nini kuchoka? Lakini kurudi kwenye msingi wa kile ambacho tunajifunza, moja, nilikuwa nataka ufahamu moyo maana yake ni nafsi yako, na nafsi kwa lugha nyingine inamaanisha eneo la fikra zako, eneo la mawazo yako, eneo la maamuzi yako, eneo la nia yako. Na hiyo ndio engine inayosukuma maisha yako. Hiyo ndio engine inayosukuma hali tunayoiona. Tukikuona unatokeza kwenye eneo fulani la maisha kwa furaha, tunajua kutokea kwenye eneo la nafsi kuna kitu kimekaa vizuri. Tukikuona umeanza kufadhaika, tunaona kuna kitu hakijakaa sawa sawa, kuna jambo halijakaa sawa sawa kutokea ndani. Labda niseme hichi kitu kwenye mfumo ambao Mungu ametuumba nao, kwa namna ambavyo Mungu ametuumba, mwili umewekwa kudisplay kile kinachoendelea ndani ya moyo wako. Mwili umewekwa kufanya maonyesho. Mwili wako ni eneo la maonyesho ya kile kinachoendelea ndani ya nafsi yako. Usisahau, nafsi nimemaanisha eneo la fikra zako, mawazo yako, nia yako, na eneo ambalo linaamua, ndio eneo ambalo ni msingi wa maamuzi yako, msingi wa uelekeo wako. Sasa vile ambavyo upo ndani ya nafsi yako, vile ambavyo upo ndani ya moyo wako. Sasa umeshaelewa kwamba moyo simaanishi moyo wa damu, namaanisha nafsi. Vile ambavyo upo ndani ya moyo wako, kwa maana ya nafsi yako, ndivyo tutakavyokuona ndani ya mwili wako. Mwili siku zote una display, unaonyesha, unatufafanulia kitu gani kinaendelea ndani yako. Inawezekana ukaja ukawa na namna ya kuigiza kabisa, lakini ukweli ni kwamba nafsi haiwezi kuigiza. Baada ya muda utaonyesha, utaanza kuonyesha. Kwa mfano, ndani ya moyo wako ukipokea habari njema, kasikia habari ya furaha, tutaanza kuona tabasamu ndani ya uso wako, tutaanza kuona namna ya furaha. Unachukua shughuli, ama wakati fulani kulikuwa na kitu unakimbizana nacho, shughuli fulani ulikuwa unapambana upate hiyo tenda. Umeomba, umelia kwa Bwana, Mungu nipe hii tenda iingie kwenye mikono yangu. Alafu baada ya muda mfupi tunaona tenda imetiki. Tunashangaa mtu ana furaha sana, anapokea watu kwa furaha. Sio kwamba unaga tabia ya kupokea watu kwa furaha, sio kwamba unawachukiaga watu. Wakati mwingine namna yako ya kuenenda katikati ya watu haisukumi na vile walivyo, wakati mwingine ni vile moyo wako ulivyo, vile ambavyo ndani ya nafsi yako upo. Na ndio maana ni muhimu sana unapokutana na watu usiwatafsiri jinsi walivyo kama walivyo. Jifunze pia kusoma nyuma ya mioyo yao kuna nini, kwa sababu kile kinachoendelea ndani ya nyuso zao, kinachoendelea wakati mwingine kinachosukuma hata maneno yao, wakati mwingine ni uchungu uliopo ndani ya mioyo yao, wakati mwingine ni hali ya mafadhaiko. Anaweza akakujibu hovyo, Alafu baadaye akija akitulia, anakuja anaomba msamaha. Rafiki yangu, kwa kweli mimi sio mtu wa kufanya hichi kitu. Nimefanya hichi kitu kwa sababu niliwahi kukwazwa, nilivurugwa na mtu fulani asubuhi, nilifanyiwa kitu fulani siku ya jana, kwa sikuwa nimeamka vizuri. Unakuja kugundua baada ya muda hata haikuwa kutokea kwenye msukumo wa moyo wake, haukuwa kwenye msukumo wa yani kwamba ni tabia yake ndio ndivyo alivyo. Of course kuna watu ambao unagundua ndivyo walivyo, wameshajiposition, mifumo ya nafsi zao imeshajiposition kuwa namna ilivyo. Na kuna wengine ambao unagundua ni changamoto ambazo wamekutana nazo za siku, mazingira ambayo wamekutana inawafadhaisha. Mwingine ana namna ya kuitikia, akifadhaika anahuzunika, haongei na mtu. Mwingine akifadhaika anaongea maneno magumu. Mwingine akifadhaika hataki kumwona mtu. Mwingine akifadhaika, kila mtu ana namna. Mwingine ataenda sasa kulingana na namna ambavyo mtu amefundishwa kutokea kwenye msingi wa, mwingine anatumia msingi wa kabila, mwingine msingi wa familia, mwingine msingi wa neno la Mungu. Lakini kutokea kwenye msingi wa neno la Kristo, neno la Mungu, kuna namna ya kuenenda unapochoka ndani ya moyo wako. Nilichokuwa nataka kukisema, hata unayekutana naye vile anavyoonekana, vile ambavyo yupo, anavyoonekana katika namna ya kukupokea, kuzungumza na wewe, jifunze kwa tafsiri kutokea nyuma ya mioyo yao, kuna nini kinachoendelea. Hata ile furaha aliyokuja nayo, jifunze pia kuielewa imekuwa generated kutokea wapi. Hata ile huzuni aliyokuja nayo, jifunze kuifahamu imetokea wapi. Kwa sababu nikwambie mtu wa Mungu, sio kila furaha ni nzuri. Furaha nyingine imetengenezwa Furaha nyingine imetengenezwa kama pazia la kufunikia uovu ulioko nyuma, hila iliyoko nyuma. Wakati mwingine furaha nyingine ni nzuri, wakati mwingine furaha nyingine ni imeficha baadhi ya mambo. Ni kama tabasamu ambalo limebeba mikakati fulani kwa nyuma yake. Nilichokuwa nataka uelewe, hicho unachokiona nje, mwili unakifanya, ama ni kukumbatia, ni kufurahi, ni kukupokea, ni kukuandalia, ni kukufanyia chochote unachokiona, kiko generated kutokea kwenye nafsi ya mtu, kwenye fikra zake. Kuna kitu fikra zake kimeamua. Labda niseme hichi kitu kabla sijaendelea. Chochote unachokiona, mazingira yote unayoyaona kwa nje yanaendelea, yalishazalishwa ndani kwanza. Mazingira yoyote unayoyaona yameendelea nje, yalianza kutengenezwa ndani. Kabla mtu hajakutana na wewe kusalimia, alishakusalimia kwenye akili yake kwanza. Kabla mtu hajakutana na wewe akakaa kikao akazungumza na wewe, alishaanza kuipicture kwenye ufahamu wake, alishaanza kuigenerate. Hata mko pale pale hajazungumza neno, kuna majadiliano yanaendelea ndani ya ufahamu wake. Anawaza namna ya kusema kitu fulani, anafikiri ni yanaanza kuwa generated kutokea kwenye nafsi yake, anayapangilia. Na of course wenye hekima wanajua namna ya kupangilia, kuruhusu vizuri ni vipi na kuruhusu vitu ambavyo kuona hichi bado hakijakaa sawa, okay, ngoja nikipause kwanza, kitaleta shida, alafu anaruhusu yaliyo sawa sawa. Ila nilikuwa nataka uone hayo ambayo unaona yanatoka yalishajadiliwa. Na wakati mwingine wengine wanakuja kuelewa yale majadiliano yanapokolea sana, waga mtu anaanza kuzungumza vitu sasa, ni bahati mbaya, alafu ameongea kwa flow, unagundua hichi kitu alikiwaza kwa muda mrefu, ila alikuwa hajapata nafasi ya kukiongea. Uchungu ulipofumuka anaanza kuongea kitu alichokijadili kwa miaka 2 iliyopita, kwa miaka 3 iliyopita. Sio swala la mwili wake, ni swala la nafsi yake. Nafsi yake, eneo la fikra zake, eneo la akili zake, eneo la mawazo yake, eneo la ufahamu wake, eneo la ndani yake ndilo linaloamua huo mtiririko.